Bado kwamba umefariki.
Mbuga mbunga.
Duniani hatukuoni, tunajua umefariki. Na huko unatafutwa huko mbinguni. Sasa hawa vijana washaanza, walikuwa watatu. Mwenzao hatumuoni na wenyewe wanasema hajui yuko wapi.
Mambo imechange.
Na huko chuoni hayuko.
Anapunga unyunyu wapi?
Enye.
Unyunyu anapunga wapi? Anapunga unyunyu wapi? Msiwe hivyo. Tulikuwa nanyi tangu asubuhi, bahari ya elimu, hamjaondoka, mngali hapa.
Naam.
Lengo lenu ni
Unajua pia
kuniharibia kazi. Lengo lenu ni nini?
kukuongezea kazi, si kukuharibia kazi, kukuongezea kazi.
Tulimalizana vizuri bwana. Ilifaa muwe mmeondoka bwana. Haya, mueleze msikilizaji jina na unafanya nini Nairobi hii.
Mimi ni Harun Toya, mimi ni mwanafunzi wa mwaka wa 4 chuo kikuu cha Mount Kenya.
Ukimaliza tu chuo hivi.
Nikimaliza tu chuo hivi, hapa ndipo. Hapa ndipo.
Umeambiwa kuna nafasi za kazi hapa. Umeambiwa kuna nafasi za kazi hapa.
Haziwezi kosekana, haziwezi kosekana.
Lakini unasema nikimaliza kazi hapa ndipo inshallah. Mungu akipenda.
Asante.
Sawa. Mambo tu ya kutumia kifua. Ati hapa ndipo maana mimi ni mjomba wa nani, hata Mbugu ananijua, hata Yusuf wa Mbugu huwa ni jirani yetu huko Thika hapa. Hatufanyi kazi hivyo. Sawa bwana.
Sawa sawa.
Haya, na mwenzako jina baba?
Ni kijana wa jana kaka PK na ni Peter Kamau Waithaka. Vile vile nimetoka chuo kikuu cha Mount Kenya, nasomea taaluma ya wanahabari mwaka wa 4.
Manake hata nambari yake ya simu kumbe naye nimechukua nambari za vijana wote. Nikaona nambari zenu ambazo mnataja hewani si nambari zenu za vitambulisho. Nimejaribu kuwatumia kila mmoja shilingi 1000 moja. Napata majina ama hujapata?
Sijaona rafa yote huku ya shilingi 1000.
Huyo alikuwa anafuliza.
Unaona sasa?
Unajua sasa ushalipa fuliza, then tarajia upate kitu bro.
Lakini hata kama kuna
Walikata?
Yeah.
Fuliza, unajua fuliza wakipata tu ikiingia wananyoa.
hata rafa ya Fuliza sijaiona.
Hiyo itakuja baadaye.
Itakuja baadaye. Lakini karibuni sana.
Asante.
Shukran.
Sasa kabla mjaondoka, umeniambia matangazo yako utamaliza, utaonyesha umalize.
Naam.
Lakini pili, una hoja ambayo mwanzo wawili watatu ambao wanasikiliza pale MKU wa big up. Hiyo familia nzima wote wanaosikiliza, walimu wako wote.
Wawili watatu ambao wanasikiliza pale MKU, kwanza mkuu wa idara pale ambaye anasikiliza.
Radio 47. Usitaje ambaye hasikilizi. Na utanieleza umejuaje.
Kuna watu najua wanasikiliza.
Wewe utanieleza umejuaje? Lazima wewe wamekutumia rafa.
Kuna rafa zimetumwa.
Nani na nani?
Kuna Sir Quinto ameweza kutuma arafa pia.
Huyo nakubali. Nimeona hata alinitumia na hata akanipigia. Na sikupokea, nilikuwa kidogo hapa kule.
Pia vile vile kuna Zerulo the Black Albino, Zerulo the Black Albino.
The Black? Okay.
Na kuna jamaa anakwenda
Ni albino kweli ama ni vishindo tu?
rangi yake na ya Lucky zinaendana hivi.
Fanya adabu. Lucky is a senior member of this council. Sawa.
I take back my words.
Yeye ndio anaamua wanaoingia na wanaotoka. That is the exit of you.
Pia vile vile kuna Wilberto the Brown Boy. Najua anasikiliza bila the Brown Boy.
Na ma AKA at Wilberto.
Bila kumsahau Mr. Kome Ikunywa.
Mwalimu huyo.
Mr. Kome Ikunywa, studio technician, Mount Kenya University.
Aha. Naam.
Na vile vile the able HOD Mr. Josephat Kariuki Gidua. Najua yuko pale anasikiliza Radio 47.
Aha. Haya, kijana wa jana ama ni kijana wa juzi?
Naam. Ni kijana wa jana.
Wewe nawe nani ambaye una imani anasikiliza ama amekutumia arafa?
Sio wa leo.
Kuna kijana anajiita Bruno, lakini si Fernandes huyu. Vile vile kuna mwanadada anaitwa Joan Kaberia. Alikuwa anatusikiza. Vile vile naam.
Joan Kaberia.
Kuna kijana anaitwa chairman wa Maswiriswiri, Wilberto huyo mwenyewe.
Chairman wa?
Chairman wa?
Maswiriswiri.
Hiyo ni nini ndugu yangu?
Ndio nani hao? Ni kundi la
Kundi la unajua masirisiri.
waweza kuwa ni mameneja wa maandamano. Watu wanajitaje masurisuri.
Kina dada ile.
Ni kina dada.
Okay, dada, naam.
Kina dada
Lakini
Sasa huyu ndio chairman wa
ndio mwenyekiti wa lile kundi.
Wilberto huyo Atamba.
sasa kina dada mwenyekiti anakuwaje mwana ndo makuzo vile.
Ewe.
Vile vile hapo hapo.
Uko kweli masurisuri.
Namna hiyo sasa.
Vitu yelo yelo.
No.
Vitu yelo.
Yaani vitu vilivyoiva.
Vile vile nimemuona.
Ndio masurisuri. Laki ulikuwa MKU, uliona dalili za, uliona vitu kama hivyo ulipokuwa chuoni kule MKU?
masuri suri. Vitu kama hivyo havipo, na kama vipo
Ni ndoto za kufikirika hizi.
hizo unajua wanakuja wanajaribu kubuni vitu ambavyo havipo.
Hasidi huyo.
Si asili, tuambiane ukweli.
Hasidi.
Lakini vipo.
Huwa naona kwenye magazeti nini video na
Naam.
Kwa hivyo Hassan, wewe ulijuaje?
baadhi waliokuwa asubuhi wakati wa bahari ya elimu.
Naam, kabisa.
Kabisa.
Mimi naona wapo.
Unajua?
Yaani wanakaribia masurisuri. Na nani mwingine?
Kuna Steve Were, naam, na vile vile Sir Quinton, na vile vile Koome, our technician pale katika Radio MKU.
Steve Were. Lakini huyu nani Toya amemtaja?
Alikuwa ameandika hapa last when nikasoma wale wameandika.
Lakini
Kwa hivyo angependa usisitize, kwa hivyo umesisitiza, sio?
mwenzako kama ametaja. Wewe inaonekana ulipoteza microphone huko. Ni mbinu ya kusamehewa. Na nani mwingine?
Kuna kijana anaitwa Big K Frank anasema anasikiza. Mwanadada anaitwa Mumbi anatusikiza. Kuna jamaa anaitwa Jose Carlos, vile vile anatusikiza.
Aha.
Naam.
Haya sasa mliona kikosi kimetajwa
Kabisa.
Naam.
cha Harambee Stars. Tutakuwa tunakiangalia kwa kina, lakini kauli yako tu kwa kifupi ni ipi kabla hujapata maoni ya wasikilizaji, Haron Thoya?
Maoni yangu kuhusiana na kile kikosi ambacho Naam, mechi ya kirafiki, kikosi ambacho kiliweza kuteuliwa, sioni kama kuna watu, baadhi ya wachezaji walijumuishwa katika kile kikosi, ile the provision squad, kisha baadaye wakaweza kutolewa, kachujwa pale, wakabaki na wale ambao wanatakikana kwenda kule nchini Iran.
Na ni mechi ya kirafiki hiyo.
Na pia vile vile kuna mshambulizi wa Gor Mahia, namzungumzia Benson Omala, aliweza kuachwa nje ya kile kikosi, na hilo ni jambo ambalo limeniuma sana.
Amefanana na Omala. Nilijua.
Kweli.
Huyo amefanana na Francis Onyiso Lucky.
Naam.
Sio?
Naam.
Na we na Omala.
Sasa katika, unajua kwa hivi sasa FK Premier League kwa hivi sasa KPL, yeye ndio mfungaji bora kufikia sasa, na kuachwa nje ya kile kikosi ni jambo ambalo limeniuma sana.
Lakini
Angetumiwa hasa hii mechi ya kirafiki eh?
Na wangemtumia.
unajua kwamba Hassan, hatuangalii tu sababu wewe ni mfungaji bora. Tunataka angalau maarifa, alafu pia unajua kwamba ingekuwa tunaita mchezaji sababu ya kufunga magoli hata kule Uingereza. Southgate ingekuwa amemuita wachezaji wengi ambao wanafanya vizuri katika ligi kuu ya Premier. Lakini pia anaangalia tajriba na vile experience. Olunga anafanya vizuri kule Al Hilal, anapiga mabao mara kwa mara.
Lakini Lucky, tumpe nafasi amalize hoja zake kwa sababu labda ataeleza hayo.
Asante.
Hii ni mechi ya kirafiki tu. Na kijana kama Omala atapataje tajriba asipopewa mechi kama hizi, au sio? Ni ya kirafiki tu hii.
Na pia vile vile mbali na yule nahodha Michael Olunga, ningependa kusema wangeweka pale katika kile kikosi wachezaji ambao wanacheza katika ligi ya humu nyumbani. Maana Omala anacheza ligi hapa nyumbani na kuna wengine akina Elvis Rupia Machapo ambao wako katika kile kikosi pale, na kuna wale ambao wanacheza ligi za kule nje. Ningeonelea sana wangeweka wachezaji ambao wanacheza ligi ya humu nyumbani. Ile ni mechi tu ya kirafiki, si kwamba ati ni qualifiers tuna qualify kwenda wapi. Kwa hivyo hapo Lucky
Unajua kwamba ungependa ufahamu kwamba mechi hiyo kwamba japo ni ya kirafiki, lakini katika FIFA rankings itatufaa pakubwa.
Nafahamu hilo, lakini pia
Kwa hivyo tusifanye sisi kwamba ndio tunaichukulia kimzani. Ni mechi ya muhimu vile vile.
Hata Omala
Ngoja Lucky. Kijana ametoa tu maoni yake, wataka kumpiga.
Hapana.
Maana naona unamshika shati. Na hata kama unafanya kazi na shirikisho la soka, ni kijana tu ametoa maoni. Lakini Lucky, ngoja umsaidie huyu kijana. Unajua kuna sababu zilitolewa ni kwa nini aliachwa nje Omala.
Sababu zipo.
Hizo ndo sababu ungemsaidia huyu kijana.
Lakini ulisema kwamba tumpe muda aseme hoja zake. Sijui kama amemaliza.
Ashamaliza. Huwa hana hoja nyingi. Yeye hufupisha.
Yeye hufupisha. Kwa hivyo ushafupisha rafiki yangu.
Nishafupisha.
Kwa hivyo ni nzuri hata pia sisi tungependelea Omala awe pale katika kikosi cha timu ya taifa Harambee Stars.
Naam.
Lakini pia unajua kwamba kocha kuna vile vigezo ambavyo anaangalia. Maana kama waita wachezaji washambulizi kama waita wanne kama hujakosea ama juu watano. Kumtema nje alikuwa ameita pia Scriven kutoka kule Danish ambaye mimi kwa upande wangu sikuwa nimempokea vizuri, manake amekuwa anacheza kule nje na tujui kama anacheza vipi katika ligi ya kule Denmark.
Naam.
Lakini akakuja kocha akasema kwamba nimemtambua huyu. Machapo anafanya vizuri pale Kenya Police. Kwa hivyo mimi sina shida na huyo.
Hata mimi sina shida naye.
Olunga vivyo hivyo anacheza vizuri na vile vile nahodha. Lakini Omala japo anapiga mabao katika ligi kuu ya hapa nchini, lakini pia ukiangalia mkufunzi aliangalia vigezo fulani. Mimi kwa upande wangu natumai kwamba aliangalia sisi safiri na wachezaji mashambulizi zaidi ya wanne.
Sawa, nitawapa ripoti nayo ni kwa nini aliachwa nje. Hilo la kwanza. Pili, kijana wa jana, wewe unaonaje hicho kikosi umekiona? Wewe huyu bwana vita vyake tu ni Omala.
Naam.
Sio Omala peke yake. Kunao pia madefender pale ambao wameachwa nje.
Kama
zungumzia Siraji Mohamed, vile vile
Kwa kuwa anatoka pwani?
Si kwamba kwa kuwa anatoka pwani, soka lake nimeliona, anapiga mpira mzuri.
Hawezi wakachukua wachezaji wote. Kikosi cha awali kilikuwa na wachezaji zaidi ya 100. Hawezi wakabeba wote. Kwa hiyo unataka nani adondoshwe? Siraji achukuliwe.
Kwa kuwa wamedondoshwa tayari, wacha waende wacheze mechi ya kirafiki.
Ukapewa nafasi umdondoshe mtu mweke Siraji.
Nikipewa nafasi, labda nitamdondosha pale Daniel Anyembe.
Na mashabiki wa Nyembe nao watatoka, watakuja na nyembe zao.
Wanikate na nyembe.
Kijana wa jana unakizungumziaje kikosi? Kilio chako ni kipi? Wajua Wakenya huwezi ukawaridhisha wote Wakenya.
Kweli.
Wajuaji wa Kenya?
Mimi kulingana na maoni yangu ningewatetea sana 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 chipukizi, kwa sababu tunaunda kikosi cha siku zijazo. Ukiangalia katika timu ya Nzoia Sugar kuna vijana wawili pale, Joseph Mwangi, Hassan Benja wameachwa nje.
Nzoia ni kama walitemwa wote waliokuwa wameitwa Nzoia.
Kweli? Naam.
Naam. Na vile
Hata mimi nilikuwa na okay, sawa.
Ilikuwa nafasi nzuri kwa sababu tukiangalia hao wakongwe hawatakaa sana, tunafaa hao vijana wapewe nafasi. Na kulingana na timu ya Iran ukiangalia iko katika nafasi ya 24 katika msimamo wa FIFA, si tuko katika 100 na nzuri.
Nafasi nzuri hiyo.
102.
Kwa hivyo naam.
Uliwaona kombe la dunia. Walikuwa na si kwamba tu walikuwa.
Ndio.
Walimpiga nani unajua?
Timu ambayo watu hawakutarajia. Si ambaye ni bingwa.
Argentina.
Argentina.
Walipiga mechi ya ufunguzi 2-1, sio?
Naam.
Kwa hivyo ukiangalia ni lazima tungeenda na kikosi kizuri kabisa. Kwa hivyo mimi kwa maoni yangu na kilio changu vijana.
Kwa sababu ya FIFA rankings.
Naam. Vijana hao wadogo tukua tukiwaweka ndani ili wakati tunatengeneza timu ya siku zijao wakuwe na ile exposure na experience. Nadhani itakuwa vizuri sana. Naam.
Sawa, kilio chenu kimesikika, nitawasiliana na shirikisho.
Wewe kama mwanaharakati.
Mwenyewe mwenyewe.
Mwanahabari.
Oh.
Nitawasiliana nao alafu tuone atakuwaje, sio?
Naam.
Haya. Kwa hiyo utatangazia wewe mpira. Utatuonyesha kidogo.
Nitaonyesha.
Lakini kabla wewe nawe
Ni hata mimi matangazo ya Naam.
mpira. Hayo ni ya baadaye.
Ndio.
Lakini wewe maoni yako ni yapi kuhusiana na kikosi rafiki yangu Lucky? Wewe pia una kilio chako lakini si cha Omala.
Kwa kweli sasa hivi visababu havitaweza kutusaidia, maana tayari mkufunzi ashataja kikosi, wanatarajia kusafiri hapo kesho. Kitu cha msingi ni kuwatakia kila laheri wale ambao wamechaguliwa, wamepewa nafasi, waitumikie jinsi inavyostahili. Maanake kuna wale ambao ameachwa akapewa ile nafasi. Cha muhimu ni atumikie nafasi vizuri. Iwapo atalala darasani, kwa hivyo maanake bado kikosi hichi kitarejea, tutafanya kubadilisha kikosi hichi mara kwa mara tukiangalia wale wachezaji ambao alivyotaja kijana wa jana kwamba wale pia chipukizo pia waweze kuhusishwa katika mechi mbalimbali. Kwa hivyo wale ambao wapo ni mtihani kwao. Iwapo wataweza kumiliki hizo namba, hizo nafasi ambazo wamepewa kwa muda mrefu sawa, lakini wapo pia watafanya kuzembea. Kuna chipukizi ambao wamengoja zile nafasi na maybe baada ya kudondoshwa pia kidogo hawajaweza kufurahikia.
Hivi mbona wewe ndo malakuili wewe? Hapa hivi unajifanya kikosi kishatajwa kiende, lakini katika chumba cha habari nilikusikia ulikuwa unamwambia Lusweti, Wameachaje hawa vijana wa Nzoia?
Aliyekusikia nani?
Wameachaje huyu sasa hivi hapa umejua shirikisho linasikiliza.
Nani alikuwepo akisema hayo?
Ninayo rekoda.
Cheza, cheza.
Nitaiweka.
Cheza kwa faida ya msikilizaji.
Na labda kuweka mambo vizuri. Wale ambao walipiga Argentina ni Saudi Arabia.
Saudia.
Iran walikuwa kundi moja Naam.
Walipigwa na England. Walipigwa 7
Walipigwa ilikuwa 6 nadhani Na walisumbua sumbua kiasi.
kwa moja, sio kwa mawili.
Naam.
Na Lucky Ariana alikuwa ameliacha tu lipite hivyo. Haina shida. He's setting me up. Wewe maoni yako ni yapi? Albanas, naona pia unataka kusema jambo.
Ningetaka kusema kwamba waliompiga Iran walimgaragaza Wales magoli 2 bila jibu. Kombe la dunia, Baada ya kupigwa na England magoli 6.
Baada ya kupigwa na England, sio?
Na ukiangalia mechi zao za hivi punde, Iran wamekuwa wakicheza vyema zaidi kwa maana walipigwa na USA goli 1 bila jibu.
Na kocha wao alikuwa ni Carlos.
Kocha wa Iran hadi sasa hivi ni Amir Ghalenoei. Ni kocha mzuri, kocha mzoefu.
Lakini wakiwa kombe la dunia walikuwa naye huyo kweli?
Kidogo.
Kwa Carlos Queiroz?
Hapana.
Huyo alikuwa ni Saudia. Kwa hiyo ni Iran si tuweza bebeshwa mabao. Sio?
Ndio. Ni kweli kocha wa Iran katika kombe la dunia ni Carlos Queiroz, ndio.
Yule alikuwa mkufunzi wa Man United.
Kocha mzoefu sana ule, ndio.
Hiyo ndio alikuwa nao kombe la dunia na alizungumza kwa machungu baada ya kupigwa na England.
Na England, ndio. Alipokea sana wachezaji wake.
Unakumbuka kama haya juzi ya Antonio Conte, kama haya Conte.
Wakajituma mechi ya pili. Naam. Na tukizungumza kwamba nikiangazia kikosi cha Harambee Stars, mimi nadhani ni kikosi kizuri kwa sababu ukiangazia kuacha kwa kumtema nje mshambulizi Benson Omala, sidhani ni pigo kubwa sana ukiangazia kwa sababu Bado mechi nyingi, tena kijana mdogo ule, tena tunaye mshambulizi Elvis Rupia.
mechi bado nyingi.
Alifanya kweli msimu uliopita, hadi sasa hivi bado anafanya kweli katika kikosi cha Police FC. Kwa hivyo nadhani ni ile tu preference ya kocha. Ukiangalia kwa mfano kama kikosi cha timu ya taifa ya Ufaransa, mshambulizi Olivier Giroud amekuwa akichezeshwa mara nyingi. Hatukatai kwamba Giroud si mkali, lakini ukimwangazia Giroud na Benzema, kwa kweli Benzema ni mkali kwa maana ameshinda lile taji la Ballon d'Or.
Ingawaje sababu za Benzema ni tofauti kidogo,
Ako ile experience.
Ndio.
ikiwepo nidhamu nini, si kwamba kiwango cha mchezo.
Pia vile kismat.
Na Olivier Giroud hata kipindi pale kama Chelsea kabla hajakwenda AC Milan alikuwa hapati, hachezi, lakini timu ya taifa unamuona na anakufungia mabao.
Pia. Naam. Naam. Ndio, sasa hapa hivi ukiangalia nikidhani mkufunzi Firat ameangazia ile style of play yake. Nikidhani hilo ndio sababu kubwa ni kama ndio imemfanya amchukue Rupia kuliko Omala. Na nikidhani ni jambo nzuri kwa sababu wajua ukiwa mkufunzi ukizoesha kile kikosi chako cha kwanza utaendelea kupata matokeo mazuri. Muda ukiendelea.
Wakenya wanapenda tu kuzungumza na ni wajuaji sana na ni wabishi. Mara wamesema Firati hiki kikosi si chake, yeye hajafuatilia hizi mechi, hakuwepo. Na habari unawajua, hatutaki kuwataja.
Lucky hapa amekuwa akilialia hapa.
Unajua kwamba no, unajua kwamba ngoja kwanza, unajua
Lao Lucky pia.
Kweli huyu hapa.
kwamba mnapenda visababu, lakini ukweli wa mambo ni kwamba baada ya kutaja kikosi cha kwanza, Wakenya wengi walitoa hisia, si kwamba Lucky peke yake, wana michezo wengi waliangalia kikosi cha ambacho ametaja, baada ya baadhi majina ambayo yahitajika macho nje wako hisi vizuri.
Tunasema ukweli. Naam.
Lakini sasa hivi mahali ambapo tumefika tuangazie sasa wale ambao wameachwa. Kikosi kilishatajwa, kesho wanasafiri. Sasa hivi tunavyozungumza wapo wale ambao watasafiri hapo kesho. Kwa hivyo
Tuitilie tu nani timu dua, tuondoe vinuksi.
Ndio.
Exactly. Maana pia midomo mingi kwanza ya Hassan huyu akianza kuzungumza hivi, huenda tukaanza tukaandikisha matokeo mabaya kule.
Wewe Onyiso.
Hassan, lakini kidhani vizuri ukiangalia kikosi cha Harambee Stars kwa sasa hivi na uangalie kikosi cha Iran, nikidhani Harambee Stars tuna nafasi kubwa sana ya kumpiga Iran
Na hili jina Onyiso.
Alafu wajua mwapiga hizi kelele zote hatujaona nao Iran watataja kikosi cha aina gani kwa huu mchuano.
kule kwao.
Manake labda wataangalia FIFA rankings, wanaweza wakaamua wakachukua watoto wa vyuo huko kwao, sio? Wakacheza na timu ya taifa.
Lakini sisi kama taifa, kama Harambee Stars, tusiangalie kile kikosi chao, tuangalie kikosi chetu.
Sisi hatuangalii kikosi ambacho tutataja. Na tena kucheza na kwao pia tutajifunza mengi kutoka kwao.
Kwa hiyo mimi si Mkenya, mnaongea ni kama mimi si Mkenya. Umesalimiwa hapa na Rumba Kevin, anafuatilia.
Salimika.
Queen Belinda. Salimia Lucky sana. Namkumbuka akiwa sasa radio BGM. Huwezi mtoroka.
Nashukuru, nashukuru, nashukuru.
Queen Belinda huwezi mtoroka.
Nashukuru, nashukuru.
Lucky anauza sera zake chini ya maji, ni kama hataki kusema ukweli yule Lucky.
Na mimi chako ni chako. Hata kikioza kianike kwenye jua. Lucky hawezi mtoroka Queen Belinda.
Lakini unajua kwamba si salamu zilifika wakati ambapo alinituma ama sikufikisha rafiki yangu.
Unazungumzia swala gani? Haya, sasa Lucky, kabla ya vijana kutangaza kidogo na tuwapishe wasikilizaji watupigie simu, uliweza kuzungumza pia na mwenzetu.
Ufanye mbwembwe kidogo. Duncan Mtua, upande wa pili wenye runinga kule pia akaweza kutoa mtazamo wake kuhusu timu ya taifa Harambee Stars.
Kwa hiyo tuipate kauli yake.
Tupate kauli yake alafu itakuwa bomba kabisa tukiwapisha mabingwa hapa pia wakaweza kutupatia vidumbuasha, au sio?
Kwa hivyo anaitwa Duncan Mtua.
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 Huyu ni Mtua Hasani, huyu ni Mtua
Kama vile Queen Belinda mtu wako. Kwa hivyo hivyo ni vitu kama hivyo.
Ukiangalia ni kipi ambacho kinaendelea katika vyuo vikuu, talanta ziko pale. Kwa hivyo zile michezo zikiinvestiwa pale katika chuo vikuu, vyuo vikuu, basi unapata kuwa zile talanta ambazo tunasema ni changa, zile ambazo tunasema fresh blood, basi zinatoka pale katika vyuo vikuu. Na unapoangalia katika zile timu za taifa, wengi makocha tofauti wanapotaja timu za taifa wanaangalia, je, ni chipukizi mgani ambaye ameweza kutajwa. Kwa hivyo watakapoitwa kwenye kikosi cha timu ya taifa tunahitaji kuwa na ile young blood, na je, zile young blood ziko wapi? Katika vyuo vikuu. Kwa hivyo tukiinvest kwenye vyuo vikuu, tukiinvest kwenye high school pia, basi mwisho wa siku tunapata kuna talanta ambazo ni safi. Ndio.
Dakika umeweza kutaja kwamba umuhimu wa michezo upo na kila ina maana kwamba pia wale maskauti ambao wanatafuta vipaji hivi wakiweza kuvileta pamoja kuhakikisha kwamba wanatengeneza timu moja. Sijui kama kwa mtazamo wako unahisi kwamba Wizara ya Michezo imeweza kufanya pakubwa ama kujitolea mhanga kuhakikisha kwamba pia inaweza kurudisha hadhi ya mchezo katika taifa letu pale ambapo inastahili?
Ukizungumza kuhusu wizara, kuna mmoja kati ya wale watu ambao wako katika ile wizara nilikuwa nazungumza nao na walikuwa wananiambia kuwa sisi bado tumeingia, ndo bado tumeingia na tunaweka mikakati ili kuhakikisha kuwa kile ambacho kinahitajika tunapata scouts ambao wanaenda kule ndani. Nilipokuwa nikizungumza kuhusu timu ya taifa, wengi walisema kuwa ule kocha wa timu ya taifa ambao ni Firat, basi ni kocha ambao aliita kikosi, sababu mimi nilipokuwa katika uwanja Nikienda kuripoti kule, nikienda kukusanya habari kule.